Ramadhani imekwisha, imekwenda.
Mhm.
Lakini aliyekuwa na mwabudu Mwenyezi Mungu ajue Mwenyezi Mungu yuko hai.
Bado yuko. Mm.
Ikiwa ulikuwa unafanya tabia nzuri kwa ajili ya Ramadhani, basi wewe ulikuwa unaabudu Ramadhani.
Mm.
Lakini sawa, ni tufanye wema kwa ajili ya Mola aliyoleta Ramadhani.
Naam.
Kwa hivyo tumche Mwenyezi Mungu, sio mwezi wa Ramadhani, tumche Mwenyezi Mungu aliyeleta huo mwezi wa Ramadhani uwe ni madrasa kwetu sisi ya kujifunza sifa njema, mojawapo ikiwa ni atawadhu, unyenyekevu.
Mhm. Naam. Mhm.
Okay?
Naam, naam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hivi katika wale ambao watarithi pepo.
Mhm.
Si sote tunataka pepo?
Pepo, naam, Mungu atujalie sote.
Naam. Amin ya Rabbi.
Mhm.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tilka darul akhirah, hiyo ni nyumba ya akhira. Pepo hiyo inatajwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watakaoishi katika hiyo pepo.
Amen. Amen.
Asema tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada.
Mm.
Tunamuuliza Mwenyezi Mungu, nyumba ya nani hii?
Naam.
Makazi ya nani? Anatujibu, anatuambia naj'aluha, tumeifanya hiyo nyumba darul akhirah, ambayo sote mbio zote hizi, kujenga misikiti, kuswali, kufanya nini, tunatafuta hiyo nyumba. Mwenyezi Mungu anatuambia ni akina nani hapa? Anatuambia naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, ni nyumba, makazi ya wale ambao hawataki ukubwa, kiburi katika ardhi na hawataki ufisadi.
Mhm. Naam.
Mwenyezi Mungu atujalie tusiwe na kiburi na atujalie tusiwe na fasadi, ili tuweze kuwa ni wakazi wa hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Maneno ya Mwenyezi Mungu mwenyewe hapa anatuambia. Kisha ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu anawapenda? Mwenyezi Mungu anasema hapa, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yule atakaye ritadi kutoka katika dini, naudhu billahi min dhalik, fasawfa yati Allahu, Mwenyezi Mungu atakuja na nani? Biqaumin, na watu wengine, yuhibbuhum, anawapenda, wayuhibbunahu, na wanampenda Mwenyezi Mungu. Ya, kuna kikubwa kuliko kupendwa na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wanaopendwa na Mwenyezi Mungu.
Hakuna. Amen, amen.
Wayuhibbunahu, haya, hebu tuangalie sifa zao ni zipi?
Mhm.
Adhillatun ala almu'minin, ni wenye kunyenyekea mbele ya Waislamu wenzao.
Naam.
Mara ngapi tunasikia Waislamu wakinyanyasa baadhi yao wenzao, wananyanyasa wenzao na watukana wenzao.
Wengi.
Kabila, kijana anakuja kutoka wapi? Kabila fulani.
Kabila.
Kuja kuposa msichana kutoka wapi? Kutoka pwani.
Mm. Mm.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Allah, hizi ni alama za kiyama. Huyu amekuja, jitu la bara limekuja kwa huku kwetu. Ama makabila tu, mtu mkabila gani huyo?
Mm. Haya. Mm. Kweli.
Kabila letu ni bora yake kuliko wao. Hicho ni kiburi.
Kiburi.
Hiyo pepo hatutaipata ikiwa tuna hicho kiburi ndani yake.
Mm.
Kwa hivyo nasema adhillatin ala almu'minin a'izzatin ala alkafirin yujahiduna fi sabilillah.
Naam.
Basi unaambiwa ni wenye kunyenyekea. Japo limetumia neno dhul hapa, sio kudhalilika, la, lakini ni kuwa na kunyenyekea kwa Waislamu wenzako, kuhuruma, kuwa na huruma na Waislamu wenzako.
Mhm. Kunyenyekea.
Na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Mm.
Alafu hapa tunaambiwa aizzatun ala alkufar ala alkafirin. Hapa ni katika vita. Kumbuka hizi ni baadhi ya aya ambazo zimeteremka wakati wa vita.
Naam.
Hapa wakati wa vita huwezi kumuonyesha kafiri aliye na vita na wewe unyenyekevu, la.
Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuona mmoja katika masahaba akitembea katika uwanja wa vita na kwa kujifakhirisha, akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachukia huu mwendo isipokuwa katika mahala kama hapa, kwa sababu hapa ni mahala penye pa vita.
Mhm. Naam.
Hapa huwezi kuonyesha udhaifu au unyenyekevu.
Mhm. Naam.
Adui yuko mbele yako, huwezi kumuonyesha wewe ni dhaifu, lazima umuonyeshe wewe una nguvu.
Dhaifu. Mm. Kweli.
Lakini kama hamna vita na yeye, usitoke hapa nje uambie Sheikh amesema leo aizzatun alal kafirin, wacha tu wasukume sukume barabarani.
Mhm.
La, Mwenyezi Mungu anatuambia la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin.
Hapana.
Mwenyezi Mungu anatuambia sijawazuieni nyinyi Kwa wale ambao hawana vita na nyinyi kwa sababu ya dini, hawapigi vita kwa sababu ya dini yenu.
Naam.
Walam yukhrijukum min diyarikum, hawakuwafurusha kutoka katika makazi yenu, yani hawajawanyang'anya mali zenu.
Mhm.
Antabarruhum, tuwatendeeni uadilifu, tuwatendeeni haki. Kwa nini? Inna Allaha yuhibbul muqsitin, Mwenyezi Mungu anapenda wenye kufanya uadilifu.
Uadilifu.
Hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma salli ala.
Ukiangalia sifa za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokuwa na masahaba zake ni mnyenyekevu, hata akiwa na adui pia ni mnyenyekevu.
Mhm. Mhm. Kweli. Mhm.
Dalili ziko waziwazi alivyokuwa na masahaba.
Naam.
Wanakwenda katika vita, vita vinatokea, vita vya Ahzab au Ghazwat Khandaq.
Mhm.
Inabidi mji wa Madina uchimbiwe mtaro wa kuhifadhi, ndio inaitwa Khandaki hiyo.
Mhm.
Mmoja katika masahaba aliyekuwa na ujuzi wa vita, Salman al-Farisi, alitoa hiyo rai. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini anachukua rai ya masahaba. Akasema, ya Rasulullah, tuchimbe hapa Khandaki.
Mhm.
Sasa ingekuwa ni kama sisi wengine, ukiwa mkubwa kidogo utakaa pale na utaki ushauri kwanza.
Hataki ushauri. Mhm.
Pili, wewe huwezi kufanya kazi hiyo.
Mhm.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, fanyeni nyinyi. Una supervise nyapara, unatembea. Wallahi, ukisoma kisa cha Khandaq, Ghazwat Khandaq, utatoka na machozi.
Mhm.
Yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawana chakula, wanajifunga mawe tumboni, wanamkuta kumbe amejifunga mawili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapiga mawe kuchimba Khandaki, yuko na wao ndani ya mtaro pale. Tawadhu. Wanakwenda katika Ghazwat Tabuk, vipando havitoshi, wale wanyama wa kupanda hawatoshi, inabidi masahaba kadhaa wapande mnyama mmoja, wanasaidiana, mmoja, wengine wanatembea, wengine wanapanda.
Mhm.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa yeye na masahaba wawili.
Mhm.
Ikifika wakati wake wa kutembea, anashuka, anashika mnyama, yeye ndio anaongoza ule mnyama, anakuwa ndio kama dereva wa yule sahaba.
Mhm.
Masahaba anamwambia Rasulullah, hata zamu yetu ikifika, yako ikifika, yetu ikifika, tutakuachia. Sema no, tulikubaliana hivyo.
Mhm. Mhm.
Anatufundisha nini? Hata ukiwa na cheo kikubwa, kuwa mtawadhi, kuwa na unyenyekevu.
Mhm. Kweli.
Tunaona unyenyekevu wake na watoto wadogo.
Mhm.
Mara nyingine mimi huangalia msikitini, wazee wengine, mtoto mdogo akimkaribia msikitini atazomewa ama atakula kofi.
Mhm. Kweli. Naam.
Mtoto anafanya nini? Hebu tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi na watoto. Wallahi, anasujudu mtoto anamkalia shingoni hapa.
Mhm.
Naona muda wetu unakaribia kufika, lakini kama Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio mfano wetu, na ndio inabidi awe ni mfano wetu.
Kweli. Mhm. Allahumma salli ala. Mhm.
Alikuwa mpaka mnyenyekevu na watoto, anawatembelea watoto, anawapapasa kichwa, mpaka anafanya mzaha na wao. Mpaka kuna mmoja alimuona akimbusu mmoja katika wajukuu zake, akasema mimi nina watoto kadhaa sijawahi kubusu hata mmoja.
Mhm.
Akasema wewe una moyo wa jiwe. Nafikiri tusimame hapo, tutaendelea baada ya, lakini unyenyekevu.
Kweli. Mhm. Shukran. Unyenyekevu.
Haya.
Shukran, shukran. Ni mada muhimu na ni sifa ambayo twafaa sote tuwe nayo, tuwe wanyenyekevu. Dakika 5 zimesalia ili saa 6 itimu. Usijali, usiende mbali, tulia nasi. Baada ya muktasar tutarejea papa hapo. Hivyo basi, kama una swali unaweza tuma kwa ujumbe mfupi kwa nambari 0727444454 au subiri baada ya muktasar nitafungua laini zangu za simu ili upate nafasi ya kumuuliza shehe wetu wakili Ibrahim Lethome. Shukran sana shehe wetu, na shukran pia msikilizaji wa kujumuika nasi, na nakusihi usiende mbali, tutarejea baada ya muktasar.
Kosa ucheke. Mpaka sasa najiuliza mimi hasa kati.